Bana, walisema maneno mengi sana kwamba Simba nini haifuzu, lakini bwana mmefuzu.
Kwa kishindo. Sasa kufuzu ni kufuzu kwa kishindo.
Na hamjafuzu, mmefuzu bila kalkuleta.
Vya nini ubebe kompyuta mikononi? Wakati kina Mpanzu wapo, wakina Hua wapo. Na kompyuta ni ndugu yangu. Si acha mpira uwanjani tukione kinachopigwa. Atupite mbele kalkuleta shehe.
Wakawa wanasema oh, Simba mara wanafunga hadi magoli ya mkono.
Refa yupo, kuna wengine wanataka kujifunza huku refa sasa hivi. Kuna wazee wengine wanataka wawe marefa sasa hivi. Kwa sababu ya magoli ya Simba hayo, mimi nitakuwa refa, mimi naambia hai kwani marefa? Lakini sio washabiki.
Goli la mkono lakini uliuset.
Ipo goli la mkono bwana, wale wanafiki goli la mkono hamna goli la mkono pale. Sema angalia vizuri Simba kicheza mtu achungulia TV, angalia TV. Kuna kuchungulia na kuangalia TV. Okay. Ukiangalia utajua kwa mpira unaangalia, lakini kuchungulia ndio goli la mkono. Mara kafunga na bega.
Mpira sasa ufanya kwa mkono hivi.
Sio mkono, hajaangalia kachungulia TV yule. Yule kachungulia TV hajaangalia TV. Mwingine angalia TV kwa anaogopa Simba. Utaonaje wapi?
Hawezi akaangalia dakika 2, maumivu ni makali.
Maumivu makali. Utaangalia Simba dakika 2 kwa tilo inauma bwana. Wanapoteza watoto waone mwenyewe. MVP. Ma MVP watu wanacheza Simba sasa hivi wale.
Wako wangapi ma MVP?
Kama 7 hivi.
Nani na nani?
Ahoa. Kuna Mukwala jitu msitu. Mukwala. Kuna Liateba jitu pana, jitu nene. Umeona?
Top scorer.
Ha? Mshe acha bwana, usiseme hivyo utalia. Watakimbia wazee wengine tolala hapa. Kuna wazee wanasinzia hapa.
Yaani Simba imefanya mpaka inawakimbiza watu wa Yanga.
Hawapo. Yule mzee Kazirai hapa. Juzi kazimia akachukua TV kazimia pale goli la mwisho hiyo. La huwa ta Ateba nde mtu Kazirai yule mzee Shida yule mmoja juzi hapa. Kaanguka pale. Sasa kanyang'anywa mpaka simu hapatikani, simpigie hapo. Kama atapatikana saizi hapo. Hapatikani. Kapokonywa simu na mke wake kwa sababu ya pressure Muhimbili amesema sipewe simu. Mbele wiki nzima mpaka isha.
Kwa hiyo Simba inaweza ikavunja na ndoa za watu.
Imevunja. Huyu kama mke wa Chanika, haendi sasa Chanika. Kwa sababu ya mke wake huyu. Shida huyu. Kavunja ndoa ya mke wake Chanika. Mke wake Simba ya Yanga. Kaambia usije huko. Haendi sasa hivi.
Simba hatushikiki.
Hatukamatiki. Hatukamatiki, hatushikiki. Tunaongoza nchi nzima mpaka Afrika.
Unamtaka nani robo finali?
Yoyote. Mimi nikipangwa pale nabaki peke yangu bila kunichagua. Watu waniogopa. Kila timu inapita inamchagua huyu, inamchomea inamchagua. Mimi bingwa nataka kunichagua. Sio mtu mzuri. Hadi asherehekea sasa hivi hali bwana Simba sinaye Simba ngasherehekea hali.
Hayupo Champions League.
Hayupo. Unajua ni Simba kija kikwazo yupo Yanga, Yanga si shangazi yao. Wakaenda na nyonya tu. Bibi alei, bibi akilia mtoto anakuwa shoga.
Bwana kuna pia watu walikuwa wanasema wale jamaa walinyimwa penati Simba wana
Kuna mashabiki wengine watakajifunza urefa sio mpira.
Na wanasahau kwamba wale marefa wamesomea na wako pale.
Wamesomea ndio ndo kazi yao na wamefanya interview na nje wamefika kwa sababu interview.
Manake watu wanapiga tu kelele za bure.
Keza sio wanasinzia hapa ndio maana wanaanguka na pressure nyingi. Simu hawana saizi. Wengine simu hawana wamepokonywa na wake zao kwa sababu ya mpira. Wanaanguka ile juzi ya Ulateba mtu kadondoka. Kazimia. Sasa kapokonywa simu hapatikani sasa. Mpigieni kama anapatikana sasa. Mzee Shila.
Simba burudani. Huyu hapa
Mpigieni. Mpigie simu kama anapatikana. Mpigieni simu kama anapatikana. Kama na simu ya mwanae. Lakini sio simu ya kwake.
Kapoteza na simu.
Simu kanyang'anywa na Muhimbili kwa sababu ya pressure, sichukue simu, sishike simu mpaka makombe dirisha hili. Goli la Ateba hilo. Goli la Ateba hilo. Ndio ashanike shakupa kambi Chabata siku hizi. Chanika yeye ndio anayekufa.
Simba
Simba imeua ndoa ya mtu. Na bado hivyo. Bado kwenye ligi huko.
Sasa kwenye ligi tunarudi kwenye ligi. Tunarudi kwenye ligi, ligi tunachukua au
Ikija corona sasa bingwa nani? Ikija corona leo hivi bingwa nani?
Bingwa mnyama.
Mnyama ndio bingwa. Sasa unauliza nini tena?
Huyo mnyama atachukua kombe mpaka
Kombe hili tu makombe na kusanya vikombe vyote vya nchi na kusanya hata vya magengeni tena kusanya mimi vya kwangu.
Msimu huu mpinzani hapati chochote.
Wa kwangu msimu. Mpinzani labda Mtibwa.
Mtibwa si yupo championship.
Anaweza akaja emergency. Labda Mtibwa. Mtibwa ndio nitokane suluhu, lakini sio timu nyingine hakuna.
Na wanasema kwamba timu pekee ya kuifunga Simba sasa hivi Labda iwe Simba Queens.
Hakuna. Simba B. Simba B ipo Yanga kule, kuna Baleke, kuna Mkude, kuna Chama, kuna nani yule mtoto Mwendeze Mwenda. Na kwa sababu nani nataka nimpeleke huko? Mkuu anataka ni chukue na mkuu wa Simba B hiyo.
Yanga B kuna Simba B mle ndani yake. Na vimba sasa nchi nzima kila timu kuna wachezaji wangu.
Unawalisha.
Na walisha wachezaji twende.
Maana yake akitoka Azam kwenye kugawa wachezaji anafuata Simba.
Simba anafuata Simba. Na nusu wachezaji Yanga sasa hivi wametulia. Ataniambia nini?
Simba kweli chama kubwa.
Simba inatisha. Yanga ndani kuna Simba humo.
Kwenye Yanga.
Kwenye Yanga kuna Simba.
Lakini kwenye Simba hamna Yanga.
Hamna Yanga, ishafukuza wote mamluki chama huyo duka Inonga huyo duka ishafukuza wote. Fukuza maduka.
Manula.
Manula aenda zake Azam.
Shafukuza.
Shafukuza enda Azam. Sitaki maduka kazi gani?
Lakini kwa nini Simba wanasemekana wanaua sana vipaji?
Hatu vipaji, kama unajua mpira njoo, kama hujui unaondoka. Hamna kujifunza pale, pale kuja unajua. Ile la madini ndogo ile kuja hapo unajua. Sio juu shike shike pale hakuna mafunzo pale. Hamna akademia pale. Pale ukija unajua. Njoo ucheze mpira ondoke.
Hauwezi nenda Yanga.
Kama kila mpanzo huwezi nenda Yanga kama chama na mwana yuko wapi? Anateza teza nini unaambia anaenda Yanga kacheze huko. Mkude anaenda huko mlevi. Mchezaji mlevi shehe uliona hapo. Mpira na bia wapi na wapi? Mpira sio bia bwana.
Na wakati ule ambao Niyonzima anakuja Simba ilikuwaje?
Tulikuwa hatuna, tufanyaje? Kuna siku nyingine nabii ule hivyo hivyo ulicho ule unachokiona sio unachokitafuta wewe. Ulichokikuta ndio ulicho hicho.
Lakini kwa sasa hivi
tunakula tunachokitaka sisi. Panzu njoo cheza, Bateba njoo cheza hapo.
Niambie timu unaiogopa ligi kuu.
Hakuna Mtibwa. Mtibwa peke yake.
Ndio unamuogopa.
Namuogopa Mtibwa vibaya mno na Pan Africa.
Ndio Yanga.
Yanga hakuna.
Ndio plan.
Ndio hiyo zamani sasa hivi ipo tena ndugu yangu tushakufa.
Ndio Yanga unatumia kodi.
Nyumba yao haipo.
Lakini Yanga kakufunga mara nyingi zaidi.
Bana. Mende akushike makabati. Mende akushike makabati Mende.
Mende kuangusha kabati.
Kushike makabati Mende.
Sijui.
Anaangusha makabati Mende shehe.
Kwa hata angushe kabati namna gani yeye atabaki kuwa Mende.
Mende tu. Na tembo kikonda kama sungula. Imebaki tembo vile vile lakini imekonda. Konda mnyama huyo.
Bwana wewe unaambia viongozi walete wachezaji wa aina gani kwenye kukava, yani kuna
sasa hivi Shemaloni, kaka Shemaloni atuchosha. Tatizo Shemaloni ila ndio hatuna mwingine. Tunamvumilia tukiwa tukinama tukiamsha macho hakuna. Abi tumjirishe huyo huyo.
Mchezaji gani pale Yanga unatamani aje acheze Simba?
Pale labda Mwenda arudi tena. Lakini Yanga hakuna, labda Mwenda. Mwenda tu ndo arudi nyumbani basi. Lakini mwingine wote wazee wale. Nani sasa? Pacome Jobu nyonga shehe nyonga.
Jobu.
Miaka 30 tutacheza mpira, miaka 27 tutacheza mpira. Bahoa miaka 22. Mukwala miaka 23. Ateba miaka 21. Mpanzu miaka 23 ile pale. Haya, nani?
Kagoma.
Kagoma na sisi ndio 25 sasa hivi.
Huo ni timu ya vijana.
Timu ya vijana, wazee wa nini?
Hawezi kucheza mzee.
Hawezi 90 wale nyonga zinauma. Piga mpira tu twende sawa tuangalie.
Na ikitokea Simba wasichukue kikombe chochote msimu huu.
Haitokei.
Au ikitokea.
Haitokei. Yaani hamna bahati mbaya sasa hivi Simba. Hamna bahati mbaya, ndio kuna Shemaoni ajifunga yeye tu kila siku Shemaoni ajifunga mwenyewe. Ila sisi hatufungwi, tu ajifunga.
Wanawaogopa mpaka wanajifunga.
Simba tujifunga wenyewe, lakini sio mpinzani tufunge sisi. Shemaloni tunataka tuongelee Shemaloni.
Kama kijili.
Shemaloni ndugu yangu vipi unajifunga wewe sasa hatufungwi kwa nini? Kama kijili. Kajifunga mwenyewe sasa tukuja kufungwa. Faruku tengeneza kuja Faruku aje kufungwa hizi. Nani katufunga? Hamna timu ya kutufunga. Tujifunga wenyewe tukitaka.
Unasema bwana hao wasipate goli kwa tufunge.
Tujifunge sisi, tuone huruma.
Kwa sababu hawana watu wa
Kocha angefukuzwa mapema yule. Tungewafunga game ya Simba na Yanga, kocha angefukuzwa mapema. Tuamua tujifunge wenyewe ili kocha baki baki. Kaja kufukuzwa na nani? Na Tabora. Sasa angashe Tabora kama ndio mpira kama ule.
Mliacha Tabora.
Angedaka kama nani angekufa Diala angedaka shuka angekufa lile. Na Tabora lile. Ya ngoma tusha juu la kishauri mtoto kanya hivi na Buguruni. Angedaka angekufa hapo.
Lakini wanasema pia Simba anamuogopa Tabora. Mechi yake anaipeleka mbele.
Kanda tatu.
Mechi anaipeleka mbele.
Huyu apeleke hata Manzese. Tabora mimi namkanda muda wote huyu Tabora.
Ulikanda tatu.